Maji, habari yako?
Salama kabisa.
Karibu tena Tanzania.
Asante sana.
Hii kanzu umenunua kule? Mbona kama ndo ile ile?
Hapana, hapana, niliondoka nayo.
Ndo ile ile tu. Mimi najua na makanzu kibao. Hongereni bana kwenye mchezo uliopita, licha ya kadi nyekundu, lakini tumeona performance bora sana sasa kipindi cha pili, mpaka ukadiriki kusema kwamba kama tungeanza hivi basi hivi sasa tungekuwa tunazungumza tukiwa kwenye hatua ya robo finali. Nini kimebadilika hasa hasa kipindi hichi ambacho Simba ameaga mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekwenda salama Angola na tumefanikiwa kurudi salama na tumecheza mchezo wetu salama na tumepata matokeo ambayo sisi kwetu tunayatambua kama ni matokeo mazuri kwa upande wetu. Tayari tumeshaondolewa kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika na tumeshindwa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, lakini tunayo furaha kubwa kutokana na maendeleo chanya ya kikosi chetu katika mchezo wa jana dhidi ya Petro. Kikubwa ambacho tulikuwa tunakitafuta ilikuwa ni kuweka heshima katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ndiyo tumetolewa, lakini tusitolewe kidhalili, kinyonge, kiasi kwamba ikitokea mtu akiangalia msimamo anasema hii timu kweli mwaka huu ilikuwa imechoka. Kwa hiyo tulikwenda kwa namna hiyo, na of course mechi kipindi cha kwanza haikuwa kwetu. Wapinzani wetu waliweza kunufaika na makosa mengi ambao tuliyafanya wakaweza kupata bao, lakini baadaye kipindi cha pili Mwalimu Steven Barker akafanya mabadiliko ya wachezaji na akaingiza wachezaji ambao waliiamsha mechi na kuifanya mechi kuwa hai, licha ya kwamba tulikuwa pungufu kwa kadi nyekundu ya nahodha wetu Shomari Kapombe, lakini wachezaji waliweza kusimama still na hatimaye tukaweza kupata sare ya bao 1-1. Sisi kwetu ni matokeo mazuri sana, yametuongezea confidence. Kwa sasa tuko nje ya mashindano, tunachokifanya ni kukamilisha ratiba, lakini tumeshaanza maandalizi ya kushiriki Ligi Mabingwa msimu ujao. Na unaanzaje maandalizi ya Ligi Mabingwa? Ni kwa kucheza mechi za Ligi Mabingwa. Kwa hiyo mechi yetu ya jana dhidi ya Petro, mechi yetu ya mwisho dhidi ya Stade Malien, yote hayo ni maandalizi ya Ligi Mabingwa msimu ujao. Timu yetu inatupa faraja kubwa namna ambavyo imebadilika hasa kiuchezaji, kiufundi, na kila mtu ni shahidi. Hatujapata matokeo katika mchezo jana kwa maana ushindi, lakini unaiona ile performance, unaiona tunapata sare. Huko nyuma mechi za awali ilikuwa hata kupata sare ilikuwa ni changamoto, lakini unaona tunacheza mechi dhidi ya Esperance, tunakwenda tunapata sare, baada tena yeye Esperance kuchomoa, na kwenda kucheza mechi na Petro tunapata sare kipindi cha pili, timu ikiwa hai kweli kweli. Sisi kwetu ni mafanikio makubwa na inatupa mwanga ya kwamba tunakoelekea tuna nafasi kubwa na nzuri ya kufanya vizuri.
Ni kama watu waliwakatia tamaa, lakini mnao uwezo wa kuzipata alama 5 kwenye kundi lenu mpaka sasa. Ukiangalia
Ya mechi yetu ya mwisho dhidi ya Stade Malien tuna uhakika wa kupata ushindi, japo ni ngumu. Stade Malien ambaye pengine watu walimchukulia poa, lakini ameonyesha kwamba ni mpinzani wa kweli na ni timu ya tofauti, na ndo mtu pekee ambaye mpaka sasa ameshafuzu kwenye kundi letu akiwa na idadi kubwa ya pointi. Kwa hiyo sio mpinzani wa kubeza, lakini tunaamini katika uwanja wa Benjamin Mkapa takwenda kupata ushindi. Sera yetu ni ile ile tu ya kwamba huwa hatupotezi mara mbili dhidi ya mpinzani mmoja kwenye kundi. Yaani ukitufunga kwenu tutakufunga kwetu, ukitufunga kwetu tutakufunga kwenu. Yaani imeshindikana sana ukiwa mgumu, basi tutaambulia hata sare. Lakini kwa Stade Malien tunao uhakika mkubwa wa kupata ushindi kutokana na improvement ya kikosi chetu. Kwa hiyo tuna uhakika wa kupata alama 5. Sio muhimu sana alama 5 kwa sababu hata tukizipata hakuna kitu kinatuongezea, lakini tunakuwa tumemaliza kundi letu kwa heshima ambayo inatupa faraja sisi wenyewe wana Simba.
Muda mchache ulimuona Ino Josephine Loemba kwenye mchezo dhidi ya Petro Atletico de Luanda.
Pia umetosha kwa baadhi ya watu kuamini katika
Ya Loemba amepata nafasi yake ya kwanza katika mchezo wa jana na ameonyesha uwezo mkubwa sana. Yeye ndo alikuwa game changer katika mchezo ule, namna ambavyo alikuwa anachezesha timu, namna ambavyo alikuwa anaitoa timu chini kuipeleka juu, namna ambavyo alikuwa na maelewano makubwa na wachezaji wenzie, namna ambavyo baada ya kuingia akawa ni mhimili muhimu katikati ya uwanja, anachukua mali kwa Chama anapeleka juu kwa kina Oura. Kusema kweli imeonyesha ni kwa namna gani Simba tumefanya usajili bora katika dirisha dogo. Katika dirisha dogo msimu huu hakuna hata mchezaji mmoja wa kuchomelea. Wachezaji wote ambao tumewasajili dirisha dogo ni usajili wa kiwango cha hali ya juu kweli kweli, na ndio maana kwa jeuri pana tunasema kwamba kama group stage ya Champions League ingeanza hivi sasa, mnyama alikuwa ana qualify kwenda robo finali, tena ana qualify kwa kushinda mechi zote sita, yaani tunge qualify na alama 18. Hilo halina ubishi wa aina yeyote ile, kwa sababu timu ya namna hiyo tunayo, na timu hiyo tunayo ni kutokana na maingizo mapya wakina Ino Loemba, wakina Anicet Oura, wakina Libasse Gueye wamekuja kuibadilisha timu yetu kwa kiasi kikubwa sana. Loemba dakika 30 alizocheza jana imetosha dunia kutambua ni mchezaji wa aina gani. Nilikuwa pale uwanjani, wale wa Angola wanazungumza pale uwanjani, wanasema yule mchezaji ni mchezaji hatari. Wanazungumza Kireno, lakini wanasema yule mchezaji siwaelewi.
na unawaelewa. Sasa umejuaje?
Lakini wanasema yule mchezaji aliyeingia kasuka rasta ni mchezaji hatari, atawaua wachezaji wetu, namna ambavyo alikuwa anafanya bala kubwa. Na kwa hili lazima tuwapongeze wachezaji wetu kwa kuwa na scouting ya hali ya juu kuweza kumleta Loemba, lakini kumshukuru vile vile na kumpongeza J Root kuweza kukamilisha ahadi yake, na ahadi yake haijaenda tu kiholela, imeenda kwa mchezaji wa maana kweli kweli ambaye amekuja kuleta tumaini kubwa na jipya ndani ya Simba Sports Club.
Kama Wangola semaji wamefikia kusema hatua hiyo, mechi ya KMC ndio itakuwa balaa zaidi.
Ya, kama atapata nafasi tarehe 11 Watanzania watashuhudia mchezaji ambaye hawajawahi kumuona tangu taifa letu limeumbwa. Ni mchezaji wa daraja la juu sana, ni mchezaji ambaye anatia hamu kumuona akiwa na mpira, anatia hamu kumuona asipokuwa na mpira, anatia hamu kumuona akiwa anamkimbiza mtu, anatia hamu kumuona akiwa anakaba na ana nguvu. Jana uliona alipewa pasi na Duchu, alafu kuna mchezaji wa Petro akawa anakaribia kuwahi ule mpira, basi alimpa bega moja yule bwana akagalagala mpaka nje ya uwanja.
Ampa ubega.
Hino akachukua mali kampa Anicet Oura, Oura akaipiga ndefu kule kwa mwalimu, mwalimu akaingia nayo. Ilikuwa ni ukatili wa hali ya juu sana. Kwa hiyo tarehe 11 katika uwanja wa KMC, kwanza na uhurumia KMC watakwenda kukutana na mchezaji ambao hawajawahi kukutana naye in terms of ubora, in terms of maarifa ya mpira wa miguu. Maana yake ni kwamba wataenda kuteseka maradufu, lakini majukwaani na kwenye TV mashabiki wataenjoy kumuona Anicet, kumuona Ino Loemba. Mimi ni waite mashabiki wa Simba, unajua wachezaji wa aina ya kina Loemba tumezoea kuwaona kwenye TV wakicheza, kwa maana kwamba wakicheza huko mbalimbali maulaya. Sasa tumekuja kumuona Loemba Mwenge hapo hapo, Mwenge Vinyago, unamuona live Innocent Loemba. Unakaaje nyumbani kuacha kuja kupata burudani kubwa? Lakini Ino Loemba ni moja tu. Kuna hatari nyingine ya kina Oura, kuna hatari nyingine ya kina Libasse Gueye. Simba yetu imekamilika. Alafu tuna mtoto mdogo wa miaka 17 Clatous Chota Chama, naye anafanya balaa kubwa katikati ya uwanja.
Ameshafika 17.
Simba mpya, Simba mpya kusema kweli ni Simba ya asali maziwa, ni Simba ambayo imekamilika kweli kweli.
Lakini semaji,
Semaji, kuna kitu ningependa kujua. Wakati unaondoka unaenda Angola, huko nyuma kuna baadhi ya wanasimba walikuja kwenye vyombo vya habari kuzungumza Matakwa yao, sijui kama uliyasikia na stori labda uliiona, nini ambacho unaweza ukazungumza labda kwa wanasimba ambao waliweza kugawa timu, wengine wakiamini upande wa mwekezaji, wengine wakiamini upande wa viongozi?
Kwanza nitoe rai, nitoe wito, nitoe ombi na nitoe agizo vile vile. Sasa umefika muda wa wanasimba kuiacha Simba ama kuipa Simba utulivu. Kuipa Simba utulivu ili iweze kujipanga na kufanya vizuri hasa katika mashindano ambayo yako mbele yetu. Kwa sasa limebuka hilo wimbi la majibizano, la kila mtu kuzungumza, la kila mtu kuongea, la kila mtu kutoa matakwa na mapendekezo, na kila mtu kutoa maoni yake, na kila mtu kuzungumza kile ambacho anahisi kwake ni sawa sawa. Yote haya ambayo wanazungumza haijalishi yana uhalisia ama hayana uhalisia, lakini impact yake wanaikosesha timu yetu utulivu, wanaifanya Simba yetu iwe na mawenge mawenge, wanaifanya Simba yetu ishindwe kutawalika. Mimi nitoe rai kuambia wanasimba ya kwamba tuachane mara moja na tabia hiyo, tuipe timu utulivu ili tuendelee kujipanga kuelekea katika mechi zinazokuja. Ni kweli tumefanya vibaya katika mashindano ya kimataifa, tumetolewa katika hatua ya makundi. Hatujazoea matokeo ya namna hiyo, lakini hatuna budi kuyapokea kwa sababu hayo ni maisha ya kawaida mno kwenye mpira wa miguu. Mwaka huu tumefeli, mwakani tutaamka, tutafaulu, maisha yako namna hiyo. Na kuna mwaka utakuja hata hatua ya makundi tutashindwa kuqualify. Huo ndio mpira wa miguu, na ukichagua kushabikia mpira wa miguu lazima uwe na hizo probability kwamba mwaka huu itakuwa hivi, pengine mwaka mwingine haitakuwa hivyo. Kwa hiyo kujimilikisha uchungu, kujimilikisha maumivu na kutaka kutoka hadharani na kuanza kuzungumza maneno mengi yanaigawa timu. Yanaigawa timu yetu, lakini kubwa zaidi ama mbaya zaidi ni kwamba tunaikosesha timu yetu utulivu. Inawezekana Shomari akawa amezoea mambo kama haya na akachukulia kawaida, lakini kwa hawa wachezaji wageni wanaona hii sio sehemu salama. Kwa walimu wetu wageni wanaona hii sio sehemu salama, sehemu ambayo ina makelele mwanzo mwisho, sehemu ambayo kila mtu anazungumza. Sasa hatuwezi kuwa na timu ya mpira wa namna hiyo. Mimi ombi langu, agizo langu na rai yangu kwa wanasimba, sasa inatosha, tucheze mpira, tuiache timu ifanye mambo yake. Mapresi presi, maoni, kila kitu sasa tuyaache, timu icheze mpira. Bado tunaona nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Tunao nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika ligi ya ndani pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Tuwekeze nguvu huko, timu yetu iende ikapate mafanikio katika ligi hiyo. Lakini tukiwekeza nguvu kwenye ya, na hapa hatupiganii nani bora, nani yuko sahihi. Hapa tunapigania maslahi ya Simba Sports Club. Na wale wote ambao aidha wanafanya hivyo kwa kujua ama kwa kutumika, basi watambue ya kwamba anayeathirika namba moja katika vita yao hii ni Simba Sports Club. Sasa lazima wachuje kitu gani wanazungumza, lazima waangalie kitu gani wanakipeleka kwenye jamii. Na ukiangalia hizi kelele haziji kwa bahati mbaya. Hivi sasa Simba yetu imeonekana kuamka, matumaini mapya yameonekana kujengeka, wachezaji bora tumewapata, ndio makelele haya yanaibuka. Sasa haya makelele sio kama ya chura ya kwamba wanapiga tu kwa sababu mvua imenyesha. Haya makelele ukiangalia ndani yake yana mpango mkakati ndani yake. Sasa inawezekana wale wanaopigishwa hizo kelele hawajui kama wanatumika vibaya, hawajui kama walio nyuma yao wanataka kuisambaratisha Simba Sports Club, kwa sababu Simba sasa imejipata, ina wachezaji wazuri, ina timu ya sawa sawa. Kwa hiyo makelele yanaibuliwa ili Simba iendelee kusambaratika. Mimi niwaambie wana Simba ya kwamba Tunapaswa kuacha mara moja mambo hayo, na kama haitoshi lazima tuwe na taasisi ambayo ina misingi yake ya kuzungumza, ina misingi yake ya kutoa taarifa, ina misingi yake ya kuwasiliana na jamii. Haiwezekani ikawa kama bwawa la kambale, baba ndevu, shemeji ndevu, mtoto ndevu, baba nani si nani ndevu, kila mtu ndevu. Sasa haiwezekani leo presi huku, kesho presi kule, kesho kutwa presi kule, kila mtu akiamka tu anajihisi ana mamlaka na nguvu ya kuitisha mikutano na kwenda kuizungumzia Simba Sports Club. Tuiache Simba ipate utulivu, tujijenge, twende tukashindane na kile ambacho kiko mbele yetu.
Ya kuzoea hivyo, lakini msemaji.
Nimemaliza?
Semaji, nimeona kipindi mnaanza safari umeandika kwamba timu yenye furaha inarudi nyumbani. Hiyo ina maana gani? Kuna timu haina furaha?
Ya, sisi tuna furaha kwa sababu tumeshindwa kufuzu kwenda hatua ya robo finali. Of course inatumiza kwa timu kubwa aina ya Simba. Wanatuliza wenzetu akina Al Ahly bana, imekuwaje wazee?
Ahli wanauliza.
Sisi tuna group letu la timu tano bora. Yes, umeona bana. Kwa hiyo tunaulizana bana, vipi mzee mwenzangu? Ah, bana mwaka huu mambo yamenikataa hapo, wajipange kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo inatumiza kushindwa ku qualify kwenda hatua ya robo finali. Lakini tunao furaha kwa sababu katika maisha kitu muhimu ni kupiga hatua kwenda mbele. Ukiangalia Simba iliyocheza mechi za kwanza za hatua ya makundi na Simba ambayo inacheza mechi hivi sasa ni Simba mbili tofauti. Hiyo ndiyo ambayo inatupa sisi furaha na matumaini ya kwamba pamoja na kwamba tulianza vibaya, lakini tunamaliza vizuri, na huu mwisho mzuri ndiyo ambao tunajipanga nao sasa kuelekea katika msimu unaokuja pamoja na mashindano ambayo yamesalia mkononi mwetu hivi sasa. Kwa hiyo hiyo peke yake inatupa faraja na matumaini na furaha kwa sababu progress ya kikosi chetu inaonekana.
Unaona hata kikosi.
Nini?
Sema hata kikosi.
Hata najua.
Hujui?
Fuatilia.
Sifuatilii.
Haufuatilii.
Haujua kama
Naambiwa kwamba wabebe calculator.
Yangu yamenizonga vibaya mno.
Watu wanaenda kwenye calculator.
calculator.
Yangu yamenizonga. Labda pengine mpaka wiki ijayo naweza nikapata utulivu wa kuanza kupitia kundi moja baada ya jingine. Sasa hizi Simba yangu ina nani?
Dua yoyote kwa waliobaki.
Lakini uzuri tunajua wewe ni mzalendo.
Inanipeleka puta. Kwa hiyo
Uzuri tunajua wewe ni mzalendo.
Uzalendo umekushinda.
Uzalendo vipi semaji? Dua kwa waliosalia.
Semaji ni mzalendo bana.
uzalendo tumekubaliana kwenye timu ya taifa, na kuna vijana wetu wanarudi leo futsal, wametoka kufanya unyama huko duniani.
Futsal. Kwenye club
Hapana. Kila mtu apambane na hali yake.
ili tupate mwakilishi mmoja au wawili ya mabingwa na shirikisho
Kwenda robo finali.
kwenda robo finali.
Wapambane. Sisi mwaka huu mambo hayajakuwa mazuri kwetu, kwa hiyo anayeweza apambane.
Kinyonge sana.
Nafasi iko wazi.
Unaongea kinyonge.
Nafasi iko wazi.
Nafasi wanayo. Nafasi wanayo.
Sisi hatuna nafasi.
Wao.
Wao nafasi wanayo.
Kwa hiyo kama kuna mtu ana nafasi huko kwake, apambane. Apambane.
Dua yako kwao.
Kilo safi ya semaji.
Dua yako kwao.
Kwa nani?
Kwa
Hawa kupambana wenye nafasi.
Kwa wawakilishi ambao wanapambania nafasi.
majirani zao.
Anyway, wewe hujafuatilia kundi. Azam ana alama 9 mpaka sasa hivi.
Okay.
Yanga ana alama 5. Kwa hiyo hawa wawili wanapewa zaidi nafasi kwa sababu Singida jana amepoteza zaidi mbele ya Stellenbosch.
Pia Rabbi.
I mean mbele ya CR Belouizdad.
Naye bado ana nafasi.
Singida hana nafasi, mwenye nafasi ni Yanga na Azam.
Singida hana nafasi sasa. Ni Azam na Yanga.
Wakapambane. Wakapambane. Wakapambane.
Hiyo kiroho safi kabisa.
Sijui. Wakapambane tu.
Inatoka moyoni semaji?
Sijui imetoka wapi. Sijui. Moyoni sio, lakini. Moyoni sio.
Inaonekana sasa.
Moyoni sio. Ila wakapambane.
Kama basi. Kwani unaona kuna mlima mrefu kwani? Mpaka unasema wapambane.
No, michuano ya kimataifa hii hakuna easy game. Umeona, kila mtu lazima, yani kila mechi ni ngumu, hasa mechi za maamuzi huwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kupambana tu.
Sawa basi, asante sana.
Haina.